Jina la Bwana libarikiwe. Nami ni maombi yangu jioni ya leo kwamba wewe uliyekuja Shilo uwe na ombi hili kwamba Bwana akuchie mafuta ili kwamba hatima yako ikapate kubadilika. Katika yale mafuta iko nguvu ambayo ina uwezo wa kubadilisha maisha yako hivi leo. Mafuta yanayotoka kwa Bwana Mungu, kwa kuona kazi ya kifalme aliyoikusudia kwa ajili ya Daudi, kabla hajasema neno lolote, akatuma nabii akampake mafuta, kwa sababu alijua yale mafuta yatafanya kazi ndani ya maisha ya Daudi. Daudi yule ambaye alikuwa si kitu, Daudi yule ambaye alikuwa mchunga ng'ombe, Daudi yule ambaye hakuna mtu aliyemsania kwamba anaweza kafaa. Mungu alipokusudia kumuinua, akatuma nabii akampake mafuta. Jina la Bwana libarikiwe. Sema pembe ya mafuta. Unajua iko pembe ya mafuta hata jioni ya leo. Oh, haleluya. Biblia inasema maandalio ya moyo ni mwanadamu, lakini jibu linatoka kwa Mungu aliye hai. Kama unaweza ukaamini neno la Mungu, haleluya. Kama unaweza ukawa na sikio la kusikia Mungu anasema nini. Ni maombi yangu jioni ya leo, hata kama ni kwa dakika chache, uwe na sikio la kusikia alafu kaamini neno la Mungu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo mafuta yana nguvu ya kusababisha ufikie kwenye hatima yako.